Bwana asifiwe sana. Nikapiga simu Praise Power, huyu mtu mtafuteni, mtafuteni, huyu mtu ni nani huyu? Bwana asifiwe sana. Nikamuona ni mtumishi wa Mungu, anaonekana tu hivi, maana nikipiga tu nikisearch kwenye dishi la kiroho naona ni mnyenyekevu, anampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikasikia wimbo mwingine sasa, na, simama mtukuze Mungu tu, na, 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 na. Simama ti, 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 simama ti, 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 simama mtukuze Mungu. Sasa nikaanza kujiuliza, huu wimbo hata hii sauti kama ya yule, mbona huu wimbo nikauimba wiki nzima. Bwana asifiwe sana. Nikampigia simu, alikuwa Singida na alikuwa arudi Singida tena. Bwana asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu sana. Akasema, mama, kwa ajili ya Mlima wa Moto naahirisha safari ya Singida, ninakuja tuungane pamoja, halafu nitarudi Singida. Bwana asifiwe sana. Kwa unyenyekevu huu Mungu atamuinua viwango vingine. Bwana asifiwe sana.